Katika siku maalum kabisa ambayo Diamond ameiandaa ya miaka 10 ya kwake. Miaka 10 ukichambua unapata vitu vingi sana, unapata mahangaiko, unapata mateso, unapata furaha katika hiyo miaka 10. Ameamua kwenda kuifanya Kigoma, na katika hii safari ya kuelekea Kigoma amealika wasanii mbalimbali kama wadau, marafiki, ndugu na watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao wanajumuika kwenye hii safari ya kuelekea Kigoma leo tarehe 28 kwa ajili ya tukio la tarehe 31 ni dada yetu Jacqueline Wolper. Huyu bwana ni mwanamitindo sasa hivi, ni mwanamitindo mmoja mkali sana, na kama unavyomuona sasa hivi kawaka kinoma. Jackie, sasa hivi umebadilika sana kutokana na ya amini kwenye mambo ya uvaaji. Mimi sijajua nani anakuinspire mpaka unakuwa hivi.
Mimi kusema ukweli kwenye mavazi huwaga tu najiamuliaga, sija bado hamna aloni inspire, japokuwa huwa nawaangalia sana mafashionista wenzangu walionizidi, yeah, lakini bado style yangu nakuwa na, yani kila nikijiangalia najikuta tu ni mimi mwenyewe. Yeah, so lakini sometimes nawaangalia wanafanya nini, nasema kwa hapa Bongo nikiwaangalia wanachokifanya kwa hapa Bongo bado. So sometimes nakuwa najiangalia tu mimi mwenyewe, nafanya kile kitu ambacho nahisi kiko sawa kwangu. Hamna mtu alioni inspire kwa sababu bado nikitaka kuiga zile nitakuwa nataka kuwavalisha watu ambao wanataka kufanana na wale. Mara nyingi watu wengi wanaangalia star anavaa nini wa nje. Ukiwashonea kile kitu ambacho star anavaa na wao ndio wanakubali. Lakini kwa mimi binafsi sitaki iwe hivyo. Yaani mimi nataka cha kwangu. Kwa sometimes najikuta niko mimi kama mimi, nasimama mimi kama mimi. That's it. Yeah.
Kuna siku na uliongea kwamba una plani za kumvalisha mtu kama Rihanna, na kwa aina yako ushonaji wa nguo, ni utaratibu gani ambao unafanya labda mpaka kumfikia watu kama wale akina Rihanna na nini? Connection waga tunatumiaga connection gani?
Mitandao yetu inafika mbali sana mshikaji wangu, kwa sababu mimi mpaka kupata watu wa Nigeria, kupata watu wa Nairobi, kupata watu wa Ghana, South Africa, mi siamini chochote zaidi ya mitandao. Hata nilivyoenda South Africa kwenye show kubwa, nilivyoenda Nigeria kwenye show kubwa, ni mitandao tu. Unajua mi nafanya vitu vingi sana vikubwa, lakini inakuwa sana chini ya carpet kwa sababu mimi sijawahi kusema nasema nasafiri na cameraman. Nikianza kuwaza ile cameraman namlipa shingapi, sijui mavisa, si maticket, naanza kuwaza Tandika nitaingiza mzigo wa shingapi. Kwa hiyo nikiangalia kile kibunda kile cha cameraman nakiingiza Tandika. Hiyo ndio tatizo langu. Kwa hiyo najikuta tu stories zangu nyingi zinaisha Snapchat. So nilichokiamua sasa hivi ili stories zangu zisiishie Snapchat, stories zangu nyingi nakuwa sasa hivi nazishare kwenye YouTube channel yangu. So ndio maana nimeweka pale Instagram ili wajue wa subscribe nini ili waweze kupata, kwa sababu stories zangu nyingi nakuwa nafanya vitu vikubwa vingi vinaishia Snapchat, kwa sababu nikiwaza kumlipia yule cameraman, lighterman, sijui soundman, yani watu watatu, nikiwaza ile hela mimi unajua Mchaga, nawaza kuingiza kwenye budget ya kununua material Tandika, so ndio kinachonishinda. Lakini kiukweli naenda kwenye show kubwa, navalisha watu wakubwa, nafanya vitu vikubwa vingi sana. Sema CV.
Okay, sawa. Ni kitu kizuri sana kama una account ya YouTube watu wanapitia wanajifunza, by the way, wengine ambao wanataka kuiga nini.
Nimeanza kuipromote yeah.
Yes, yeah. Okay. Jina la nini ni nani? Cherehani mshona Fundi Cherehani wa Kishua.
Fundi Cherehani.
Ya, fundi Cherehani by the way ni watu ambao walikuwa na mafundi wanaonekana wale wa hali ya chini sana. Kwa nini ulikuja kuamua kutumia jina ambalo unaona hali, yani watu wanaona kama haliendani na status yako hivi, lakini wewe ukaamua kukomaa nalo, mimi ni fundi cherehani wa Kishua. Nini ambacho ulifikiria na ulikiwaza ukifanye ili watu waone unafikiria nini?
Walishaniambia kwamba hiyo sio hadhi yangu. Fundi cherehani si kuwa na shona sio hadhi yangu. Walishaniambia pia kuwa Kwenda Tandika sio hadhi yangu. Kwa hiyo ukiwafuata walimwengu na kuamini kwamba kile wanachokisema sio hadhi yako, huwezi kufanya kitu chochote. So naendelea kuwasikiliza, naendelea kupokea maoni yao, lakini mimi nafanya na nitatoboa. Kudadeki nitakuja kuwa na kiwanda, nitawaajiri hao pumbavu.
Okay, sawa, hongera sana. Jackie, unatandika ni kitu ambacho ni Tandika ni sehemu soko ambalo unalikubali sana na unalizungumziaga mara nyingi sana.
Yaani mimi nilitaka kupata Kariakoo, lakini nikaona kama kule Kariakoo mizinguo napoteza muda wangu, sijui mpaka sijui process za kufanya nini. Nikasema hapa badala ya Kariakoo ni Tandika. Mimi nitapambana na Tandika, nitaipenda Tandika na nitaihusudu Tandika. Kwa mimi nipo na Tandika mwanzo mwisho, Tandika damu damu. Ndio maana hata birthday yangu mimi nimekula na watu wa Tandika.
Okay.
Mimi watu wa Tandika nawakubali na nawapenda na nataka tukomae mpaka ile Tandika waielewe na waitambue ni kitu gani. Sisi Tandika tunafanya kazi, tunafanya biashara. Waswahili kule ndo mabosi zetu. Waswahili wanaonunua kijora cha 10,000, Waswahili wanaonunua kitambaa cha 5,000, wale ndo mabosi zetu na tunawaheshimu sana, tunawakubali na sisi tunaendelea kupiga kazi na tunaendelea kufanya nao biashara. Kwa mimi Tandika naiheshimu sana. Mtu anayesema kwamba Tandika sijui umeenda Tandika umefulia, nasema asante, ila tutakutana.
Ila mwisho matokeo mtayaona. Sasa hivi tumehamia Arusha by the way, na Tandika ni mbali sana na Arusha. Nakumbuka uliongea kwamba sasa hivi ni mtu ambao makazi yako sasa hivi ni Arusha. Tandika inakuwa ni sehemu ambayo unaitegemea sana na sehemu ya biashara yako na ndo fundi cherehani alipo. Hii inakuwaje umbali huu na kero?
Tengua kauli, siseme sehemu naitegemea sana au kama.
Natengua kauli.
Unajua biashara ya kushona na biashara ya kitambaa, upate tu mtu ambaye anaipenda kazi, anaiamini kazi, anaipenda kazi yako na anaifanya ile kazi ni ya kwake. That's it. Kwa mimi nakuwa na pia, sio kila siku, lakini nipo pale. Haiwezi kupita mwezi mimi sipo Tandika. Kwa mimi niko na watu wa kazi waaminifu, wanapiga kazi na hela inaonekana. Huwezi kuiba kwenye kitambaa, huwezi kuiba kwenye kushona my dear. Yeah, kwa hiyo ni kazi ambayo ina uaminifu sana. Kwa mimi ni pogo Tandika, lakini sio kila siku. Na siku nipo pale huwaga natangaza, wateja wangu wanajua kwamba Wolper leo yupo, wanakuja pale tunapiga story, tunapiga selfie, tunauziana vitambaa, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikiwa busy na kazi zangu Arusha, nakuwa busy na kazi zangu Arusha. Nikiwa niko free nakuwa busy na Tandika yangu. So it's normal, kawaida. So tunaendelea kupambana.
Okay, sawa. Tunajua tabia za mafundi cherehani. Ni watu ambao wana ahadi sana. Unaweza ukapeleka nguo yako anakuahidi njoo kesho, ukakaa mwezi. Hizi vipi
Maana nimeweka fundi cherehani wa kishua. Kwa hiyo huwezi kumfananisha fundi Juma na fundi Wolper. Never.
Never ever.
Nataka mtu atangaze kwamba alishazinguliwa na fundi Wolper. Hakuna. Na mimi sipokei kazi kwa njaa. Kwa sababu ile kazi mimi sifanyi kwa njaa. Nafanya kama
Fashion. Nguo.
hatujawahi kumzingua mteja.
Okay, nguo ya chini kabisa tunaanza na shilingi ngapi?
10,000,
10,000.
10,000, 15,000, 20,000, 25,000, yaani kuendelea, inategemea na mshono.
Ambao kila mtu anajua.
Hatuna bei. Watu wa Tandika wenyewe wanaelewa. Sisi hatuna bei kabisa. Yeah.
Jackie, tuingie katika hii safari ya kwenda Kigoma. Diamond amekuona ni mtu muhimu sana. Kuna wasanii wengi by the way, lakini wewe ni mmoja ambao Diamond ameona ni msanii muhimu sana wa kuwepo kwenye hili tukio la kwenda kuikamilisha miaka 10 ya Diamond Kigoma. Nafasi yako ni kubwa sana kwa Diamond. Wewe unamzungumzaje Diamond hivi sasa?
Diamond ninavyomzungumzia, usiyemjua unaweza kumjaji unavyojua wewe. Kwa mimi binafsi yangu ni mtu peace, ni mtu anakusikiliza, mnashauriana na mnafanya kitu kwa pamoja. Ni mtu wa kusaidia, ni mtu wa kushawishi, yani kuna vitu ambavyo anavyo, na kama ni mtu wako, damu yako, huwezi kuacha kumsupport hata kidogo, kwa sababu Unajua mtu akiwa ameshapata alafu anakunjua bado, huyo ni mtu. Umeelewa? Mtu kashapata alafu bado anakunjua, huyo ni mtu. Kwa hiyo Diamond kapata alafu anakunjua, hakunji. Hiyo ndo kitu pekee naweza kukisema. Nikianza kuongea nitaongea sana, alafu mtakatakata wenyewe mnavyojua. Ila nasema mtu ambaye ameshapata alafu akunja na kunjua, basi huyo ni mtu sahihi na Mungu anaendelea kumbariki. Sahihi kwangu ni mtu sahihi nayejua machache kutoka kwake, na yani Mungu ataendelea kumkunjulia tu. Kwa hiyo usishangae Diamond sasa hivi akawa zaidi ya hivi, kwa sababu yani yeye anakunjua na yeye atakunjuliwa. Unajua watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe kama Mungu kakukunjulia, kunjua. Sio wewe umekunjuliwa afu unakaza, yani wewe unakunja tu. Hauwezi kufika popote mshikaji wangu. Mimi kuna baadhi ya video nazipostigi zinakuwa kama vichekesho, lakini yale ni mafunzo. Umeelewa? Yale ni mafunzo ya. Yaani huwezi kukunjuliwa na Mungu ukakunja ati Mungu akaendelea kukukunjulia. Haipo hiyo duniani kote. Kwa hiyo kama wewe umekunjuliwa, kunjua. Ndio Diamond sasa. Kwa hiyo ataendelea tu kukunjuliwa yani hivyo, ataendelea kunyooka hivi yani.
Okay, sawa. Tumalize na kitu kimoja Jackie. Wewe ni msanii ambao sasa hivi umeingia kwenye mambo ya ushonaji, lakini kuna kitu ambacho kimekuja sasa hivi, Swahili Flix. Swahili Flix kwa wasanii inawanufaisha vipi?
Actually Swahili Flix nimefanya nao kazi na ninaendelea kufanya nao kazi na waamini.
Okay.
Navyoongea, unajua mimi tatizo langu niko straight sana, I'm sorry. So kama Swahili Flix watakuja kuzingua mimi nitaongea. Lakini kwa sasa hivi kusema ukweli, tuko nao salama, tuko nao vizuri. Ni watu wanaomsikiliza msanii anataka nini, wanasikiliza msanii anafanya nini na wasapoti nini katika kile anachokifanya. So we real respect them, tuna respect, tunazidi kuwaheshimu. Mimi binafsi yangu naamini Swahili Flix itanitoa hapa, itanipeleka pale. Na mimi binafsi yangu kama star nitaitoa hapa, nitaipeleka pale. Umoja ni nguvu. So tukifanya kitu kwa pamoja tutafanya vitu na tutaenda sambamba. So we are good.
Okay, asante sana, asante sana.